Hujambo, karibu Lion of Judah Ministries Online. Mada nitakayoshughulikia leo yaitwa wokovu. Nitashughulikia sehemu ya kwanza kwa msururu wa sehemu 8. Hivyo mada ndogo ya leo ni wokovu. Mbona ninahitaji wokovu? Nitaanza kwa utangulizi. Wokovu ni swala muhimu sana na linaloathiri watu wote duniani. Mungu hamzuii mtu yeyote kupata wokovu kwa kuwa wokovu hauzingatii au hautegemei hoja zifuatazo. Wokovu hautegemei taifa ulilozaliwa au anakoishi au umri wake mtu. Wokovu hautegemei kama mtu anaishi katika ikulu au jela au hata chini ya daraja. Wokovu hautegemei kama mtu ni wa kiume au wa kike au mtoto au kijana. Wokovu hautegemei kama mtu ni mama au baba au nyanya au babu. Wokovu hautegemei kama umeolewa au bado. Wokovu hautegemei kama mtu ni tajiri, maskini au mwenye madeni. Wokovu hautegemei rangi ya ngozi ya mtu. Wokovu hautegemei kama mtu ametenda dhambi kubwa au ndogo maishani mwake. Wokovu hautegemei dini yako au kuwa mmoja katika dhehebu la Kikristo la kilimwengu. Wokovu hautegemei tamaduni au mambo anayoyafanya mtu. Wokovu hautegemei kutii amri 10 za Mungu. Wokovu hautegemei kama mtu ni mzuri au mbaya. Wokovu hautegemei kama mtu ni mfalme, rais au mtumishi. Wokovu hautegemei mtu kufanya kazi zake nzuri na kujaribu kupata wokovu kupitia kazi hizo. Wokovu hautegemei utendakazi wako au ufaafu wa mtu. Wokovu hautegemei kuwa mtu alibatizwa akiwa mtoto. Ubatizo ni swala tofauti kabisa. Wokovu na msingi wake katika ukweli wa neno la Mungu. Tunapata hili katika Warumi mlango wa 3 mstari wa 23 na 24. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Katika maandishi haya tunaona wazi kuwa wote wametenda dhambi. Kila mtu katika ulimwengu ametenda dhambi kwa njia moja au nyingine. Lakini tunahesabiwa haki kwa neema kupitia imani kwa Kristo Yesu na aliyotenda kazi ya ukombozi aliyofanya msalabani. Wokovu una misingi yake pia katika ukweli ulio katika Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 hadi 17. Yaani kile Yesu alifanya msalabani. Nitasoma kutoka mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno li wazi kabisa hapa kuwa kila mtu huokoka kupitia Yesu Kristo na alichofanya msalabani. Wokovu kupitia Yesu Kristo utaathiri maisha ya mtu katika maeneo tofauti na hasa katika yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Katika yaliyopita, nira za kijamii zitavunjwa, magonjwa ya kijamii yatafutwa, magonjwa yapitishwayo kutoka kizazi hadi kingine yatakomeshwa na nguvu ya Mungu. Na nguvu ya Mungu kupitia wokovu kwa uponyaji ulio katika Yesu Kristo. Katika yaliyopo, moyo wa mtu unafanywa upya, mawazo nayo yanafanywa upya, kuambatana na nia ya Mungu, kuwa vile Mungu anavyowaza, na mwili nao unaponywa. Katika yajayo, inamaanisha uzima wa milele mbinguni na Mungu, kutengwa na nguvu za giza, nguvu za dhambi na mateso. Umewahi kuwaza na kujiuliza maswali yafuatayo? Maisha ni kuhusu nini hasa?
Kusudi lake ni lipi? Maisha ni kuhusu tu kuzaliwa, kukomaa, kuelimika, kupata kazi, kuolewa, kupata watoto, halafu wajukuu, halafu kustaafu, halafu kufa. Kisha nini? Kuna mpango uliofichama wa maisha yangu ambao bado sijaupata. Kuna maisha baada ya kifo hapa duniani. Kuna Mungu wa kweli? Na kama yupo, ananijali? Nitawasilianaje naye na kuwa na uhusiano naye? Njia ifaayo ya kuenda kwa Mungu na mbinguni ni ipi? Ni dini ipi ya kweli? Kwa kuwa kunazo nyingi sana zisemazo za jua njia ielekeayo kwa Mungu na mbinguni. Katika mada ifuatayo, nitajadili haya na pia kuwaeleza kupitia niliyoyapitia maishani mwangu, kuelewa na ufunuo nilioupata kupitia wokovu. Ningetaka uwe na mtazamo wa wazi, yani kimawazo na moyoni, kwa yale nitakayoyasema, na mwisho wa somo hili utapata fursa ya kupokea wokovu katika familia ya Mungu na uzima wa milele kupitia Kristo Yesu. Nitaanza kwa mada ya kwanza sasa. Tutaanza kwa ufafanuzi wa maana ya kwanza. Mara nyingi tutasikia neno kuzaliwa mara ya pili au kuokoka au kuwa kiumbe kipya mwenye hali mpya. Yote yana maana sawa, yazungumzia wokovu. Ya pili, dhambi. Dhambi ni tamaa au hamu itokayo katika nafsi ya mwanadamu imvutayo kutoka kwa Mungu na kumwelekeza kwa raha zake mwenyewe kwa kutotii Mungu na neno lake. Tutasoma Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 14 na 15. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha chukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Watu wengi hudhani kuwa wakati Mungu anaita kitu dhambi, kuwa Mungu anajaribu kuwazuia kuwa na wakati wa kujivinjari. Hilo rafiki yangu sio sahihi. Mungu aitapo kitu dhambi, kile anasema ni tahadhari, kitu hicho kitakuumiza na mwishowe kitakuua. Wacha nikupe mfano ufaao. Miaka mingi iliyopita, wakati nilifanya kazi katika kiwanda, iwapo kungekuwa na tatizo na mashine yeyote, wangeweka bandiko jekundu kwa mashine hiyo kumaanisha ina tatizo au haifanyi kazi. Wangetia sahihi na kuweka tarehe. Kama mmoja wa waliotumia mashine hizo angekuja, akishaona bandiko lile, hangeitumia mashine hiyo. Hata hivyo, hangejua tatizo la mashine hiyo, ila tu kuwa ina tatizo. Hivyo ndivyo ilivyo na neno la Mungu. Mungu aliweka bandiko jekundu kwa jambo, analiita dhambi. Hatujui kasoro iliyopo katika hali hiyo, lakini jinsi tunavyoendelea kukomaa kiroho, tutaanza kuelewa maana ya bandiko lile au dhambi hiyo katika sehemu fulani ya maisha yetu. Mungu akiita kitu dhambi, anasema, hujui hili linamaanisha nini, lakini mimi najua. Naiita dhambi. Tafadhali kaa mbali nalo, kwani lina athari ya kukuua. Maelezo ya tatu, utakatifu. Huu ni uwezo wa kusimama uweponi mwa Mungu Baba bila kuhukumika, kujihisi mkosa au duni. Kuwa kama dhambi haijawahi kuwepo. Kupitia kile Mungu alifanya kupitia Yesu kunatupa haki ya kusimama mbele ya Mungu. Hii inamaanisha ni sawa mbele ya Mungu. Msimamo wangu kwake u sawa. Ya nne, kifo. Kuna aina mbili za kifo na hatufai kukanganyikiwa nazo. Ya kwanza ni kifo cha mwili, yaani kuanguka kwa mwili na kurudi mchangani au kuzikwa. Ya pili ni kufa kiroho. Hii ni kutengwa milele na Mungu, lakini bado upo. Wakati mwili wako unafariki, moyo na nafsi yako zaenda mbele ya Mungu. Tunaona katika shamba la Edeni, wakati Mungu aliwaambia Adamu na Hawa wasile kutoka mti fulani, alisema kuwa wakila watafa.
Wakati huo huo walipokula kutoka mti huo, walikufa kiroho na wakatengwa na Mungu hapo hapo. Lakini miili yao ilianza kufa na ilichukua Adamu miaka 930 kufa. Kuna kifo cha mwili na kifo cha kiroho, na vifo hivi viwili havifanani. Ya tano ni Biblia au neno la Mungu. Biblia iliandikwa na watu walioelekezwa na Roho Mtakatifu na ndilo neno pekee ambalo Mungu aliwapa wanadamu. Biblia ndiyo maandishi yaliyokubalika kama neno kutoka kwa Mungu kwa wanadamu duniani. Hakuna kitabu kingine ila tu Biblia kutoka kwa Mungu na kuletewa binadamu. Ninaweka hili wazi kabisa. Nimethibitisha Biblia kwa zaidi ya miaka 30 na haijawahi kukosa kutimiza. Sasa tuangalie Yohana mlango wa 17 mstari wa 17. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Mstari huu wasema wazi kuwa neno la Mungu ni kweli. Lazima liwe kweli kwa kuwa neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, Kristo Yesu. Tutasoma pia Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5 na pia wa 14. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mstari wa 14. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Tutasoma pia Watimotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Na hapa pia tutaweza kusoma waraka wa pili wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 21. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Huu waraka wa pili wa Petro inazungumzia watu wa kale waliopokezwa neno na wakaandika. Yasema watu hawakujitengenezea Biblia kwa mawazo yao wenyewe, ila walikuwa watu watakatifu wa Mungu na wakaelekezwa na kunena kama walivyoelekezwa na Roho Mtakatifu au kama vile Roho Mtakatifu alivyowaongoza. Ya sita, tutaangalia dini na utamaduni. Dini huwakanganya watu na pia hukanganya mpango wa Mungu wa ukombozi wa mwanadamu. Yesu alisema katika Mathayo mlango wa 15 mstari wa 3 hadi wa 6, akijibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Bali nyinyi husema, atakayemwambia babaye au mamaye chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu, basi asimheshimu baba yake au mama yake. Mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Tunaendelea sasa. Kwa nini ninahitaji wokovu? Mtu anayeishi duniani tayari anaishi milele kabla ya kifo au baada ya kifo. Uamuzi wako wa kule utakuwa siku za usoni utategemea ni nani uliyempokea kama Bwana hapa duniani kwa uamuzi. Ukimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, basi utakuwa na Yesu kama Bwana wako mbinguni. Usipompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, basi siku za usoni utakuwa na Shetani kama Bwana wako. Kwa maneno mengine, usipofanya uamuzi wa kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, basi katika hali yako umejiweka kwa utawala wa Shetani kama Bwana wako hapa duniani na kuzimu baadaye. Katika Waebrania mlango wa 9 mstari wa 27 tunaona kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Neno lifuatalo ni kutoka Ufunuo mlango wa 14 na mstari wa 11. Tafadhali sikiza kwa makini. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Yazungumza kuhusu shetani na watu ambao hawakumpokea Yesu kuwa kuzimu. Ifuatayo ni Luka mlango wa 13 mstari wa 3, na ni Yesu anayenena hapa. Nawaambia sivyo, lakini msipotubu nyinyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Hii inamaanisha nini? Usipompokea Yesu, utaenda kuzimu na utakuwa chini ya utawala wa shetani milele. Watu wengi hudhani kuwa huu ni wakati wa kujivinjari, lakini sivyo, kwa kuwa magonjwa yote na vifo uvionavyo, hata dhambi uzionazo zaja chini ya utawala wa shetani, na ukiwa kuzimu unaingia chini ya utawala huu milele, chini ya shetani na mapepo wake. Naweka hili wazi kabisa kwako. Ni muhimu sana kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako. Tutaangalia ya 7 sasa. Roho ya mtu. Roho ya mtu baada ya kuombea wokovu hufanyika kiumbe kipya kupitia Yesu Kristo. Tunaona hili katika Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hii kwa msingi inamaanisha kuwa mtu anapompokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, mtu roho wake au roho yake hutoka kuwa dhambi na yatakasika mbele ya Mungu. 8, tunaangalia uumbaji. Tunapata hili katika Ufunuo mlango wa kwanza na mlango wa pili. Wakati Mungu alimuumba mwanadamu, alimuumba kwa sehemu tatu: roho, nafsi na mwili. Roho huitwa mtu wa ndani au mtu aliyefichwa wa roho. Nafsi yako imeundwa kwa nia yako, mawazo na hisia zako. Mwili ni nyumba unamoishi, mwili wako hapa duniani. Katika Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 23 inasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari huu watueleza kuwa mtu ameumbwa kwa sehemu tatu zinazounda kitu kamili, yani roho, nafsi na mwili. Mungu alipowaumba Adamu na Hawa mwanzoni, walikuwa katika msimamo wa utakatifu. Walipotenda dhambi, uharibifu ukaingia mtu wa roho na ukapitishwa kwa wanadamu. Biblia yasema, kwa kutotii kwa mtu mmoja, dhambi iliingia duniani ikifuatwa na kifo. Wakati Adamu na Hawa walitenda dhambi katika shamba la Edeni, hilo lilileta kufa kiroho na pia kufa kimwili katika shamba la Edeni, sio tu kwa wanadamu bali pia kwa shamba la Edeni na viumbe wote duniani. Uchafuzi huu ulikuja kama dhambi na kupitia jamii ikapitishwa kwa kila mtu duniani. Na njia ya pekee ya kurejesha ni kwa kuchukua kile Yesu alifanya msalabani. Adamu wa kwanza alifanya kosa lililofanya dhambi ingie duniani na kuchafua binadamu wote. Hivyo basi tunazaliwa katika dhambi na tunaendelea kutenda dhambi kama hali yetu ya kawaida. Yesu Kristo aja kama Adamu wa mwisho na analipa gharama ya dhambi na akarejesha kila kitu, lakini urejesho huu hufanyika tu tunapomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wetu. Katika kitabu cha Mwanzo tunaona wakati Adamu na Hawa walitenda dhambi, Walielekezwa na shetani katika wakati huo. Kuna sababu yao kutenda dhambi. Dhambi ikaingia na kifo kikafuata. Magonjwa pia yakaingia kupitia jambo hilo moja la kutenda dhambi. Biblia yasema katika Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 14 na 15, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya haya, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Neno hapa lasema nini hasa? Mungu anatabiri hapa akisema, kunaye ajaye ambaye ataponda kichwa chako nawe utaponda kisigino chake. Anazungumzia Yesu kuja na kwenda msalabani. Mungu alishabashiri mpango wake ili mpango wake uanze kufanyika. Nikimalizia sehemu hii ya kwanza ya sehemu 8 za ujumbe huu, nataka kuwaeleza wazi kabisa. Yesu alisema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba ila kwangu mimi. Biblia pia yasema kuwa Yesu ndiye mtetezi kati ya Mungu na binadamu. Nataka niwaeleze haya. Neno la Mungu ni ukweli halisi, ni ukweli halisi na lenye mamlaka ya mwisho, na nia halisi ya Mungu kwa binadamu na jingine ni nia halisi ya Mungu kwa binadamu na hamna jingine ila Biblia. Pili, Yesu ndiye njia tunayotumia kwenda mbinguni. Mungu alitufanyia njia msalabani kupitia mwanaye na akalipia dhambi zetu. Tunapompokea Yesu Kristo, dhambi hizo zinatolewa kwetu. Lakini hakuna mtu mwingine wala njia nyingine ya kwenda mbinguni ila tu kupitia mwanawe Yesu Kristo na alichofanya msalabani. Asante kwa kuwa pamoja nami. Natumai umefurahia somo la leo. Mungu akubariki.